Kwa hiyo nimalize kwa kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wilaya. Tunawataka kuhakikisha ajenda ya kudhibiti kipindupindu kwa njia ya inayohusisha wadau wote inawekwa katika ajenda zao za kila siku, hususan katika mikoa hiyo mitatu ambayo nimeitaja, Rukwa, Katavi na Kigoma. Lakini namba mbili, nazitaka halmashauri kusimamia utekelezaji wa sheria ndogondogo walizotunga za kudhibiti masuala ya usafi wa mazingira, ikiwemo kuwachukulia hatua kali watu wanaotiririsha maji taka ovyo, hususan kipindi cha mvua. Amesema vizuri mwakilishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Dar es Salaam hapa Tanzania kuna watu wanasubiri mvua inanyesha ndio anafungulia bomba au maji machafu. Tabia hii haikubaliki, ni lazima tuweke adhabu kali. Ukimwambia mtu ametiririsha maji machafu alafu analipa faini 10,000, hapana. Inatakiwa faini iwe kubwa ili kukodi gari ya maji machafu. Kwamba nikiita gari ya maji machafu nalipa bei gani? Sasa Mtanzania apime, niite gari la maji machafu au nitiririshe maji machafu barabarani alafu nilipe zaidi ya mara 10 ya kukodi gari ya maji machafu. Kwa hili ni jambo ambalo nataka kulisisitiza. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ni suala la usimamizi wa takataka hususan za majumbani. Kwa kweli hatufanyi vizuri katika usimamizi wa takataka. Wananchi wako tayari kulipia huduma za takataka, lakini watoa huduma wengi wamekuwa ni wazembe na hawafikiki kwa urahisi. Kipekee nitumie fursa hii kupongeza jitihada za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Anafanya kazi kubwa na nzuri kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa safi. Na tumeona wanaendelea kufanya usafi katika halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi naamini kabisa tunaweza kutorudia historia ya kuwa na kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam. Lengo la semina hii ni kujengeana uwezo, lakini kupeana moyo, hamasa na mbinu za kupambana na ugonjwa wa kipindupindu. Bado tunao ugonjwa wa kipindupindu katika nchi yetu Tanzania. Tangu kuanza kwa mwaka huu 2022 tuna wagonjwa ambao wametolewa taarifa kama 519, na kati ya hao wagonjwa 11 wamefariki. Na mikoa ambayo inatoa taarifa za wagonjwa wa kipindupindu au ina wagonjwa wa kipindupindu ni mikoa ya Rukwa, Kigoma na Katavi. Na kuanzia tarehe 3 Agosti mpaka tarehe 27 kumeripotiwa wagonjwa 39 kutoka mkoa wa Katavi. Na Katavi ni katika halmashauri au wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo kubwa katika kikao hiki nimesisitiza dhamira ya serikali ya kuendelea kuchukua hatua mbalimbali za kutokomeza ugonjwa huu wa kipindupindu. Kipekee tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi kuwezesha upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Na tumewashukuru sana wenzetu Wizara ya Maji wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso na Naibu Waziri Injinia Mary Prisca kwa kazi kubwa na nzuri ambao wanafanya katika kuhakikisha maji yanapatikana. Kwa ujumla, ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa wa maskini, na ugonjwa huu unaenezwa kwa njia kubwa mbili: kutumia kula chakula au maji ambayo sio salama. Lakini kubwa ambacho kimetushtusha katika mkutano huu kwamba nchi za Afrika zinachangia 20% ya wagonjwa wa kipindupindu duniani, lakini inachangia 80% ya vifo. Kwa hiyo katika kila watu 100 wanaokufa kwa ugonjwa wa kipindupindu duniani, wagonjwa 80 kati ya 100 wanakufa kutoka Afrika. Kwa hiyo suala hili halikubaliki. Tumekubaliana na mimi nawahamasisha washiriki wa semina hizi kutoka nchi hizi tano kwamba tunao wajibu wa kutimiza wajibu wetu ili tuweze kutokomeza ugonjwa huu wa kipindupindu. Na kubwa ni kuhakikisha tunagundua wagonjwa mapema. Namba mbili, matibabu ya ugonjwa wa kipindupindu ya wagonjwa wa kipindupindu yanapatikana kwa wakati.
lakini pia kuimarisha mifumo yetu ya afya pamoja na masuala na kujiandaa.